Mradi ule unakwenda kufaidisha asilimia 80 ya wakazi wote wa Mtwara, na asilimia 20 iliyobaki tunakwenda kujipanga. Waziri anajipanga kuona atakwenda kumalizaje mradi ili wanamtwara wote wapate maji ya kutosha na wayapate kwa muda wote. Kwa hiyo hongera ya pili ni kwenye huu mradi wa maji. Maji yale sasa ni safi na salama. Baada ya kujenga chujio, maji yale hayana madhara, ni safi na salama sana.
Mheshimiwa Rais, tulikaa na Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Hassan Mtenga, tukamwambia mambo gani ambayo tukiyafanya Mtwara, wananchi wa Mtwara tutamaliza kero zao. Alisema ya kwamba jukumu la kuwapatia maji ni jukumu la Wizara ya Maji, lakini maji lazima yawe safi, salama na lazima yawe na ubora. Ombi lake lilikuwa ni ujenzi wa chujio. Mheshimiwa Rais, baada ya ombi lile nilikuomba, umetupa bilioni 3, tumejenga mradi ule, leo tumekwenda kuzindua cheti ya Mama Samia. Piga makofi mengi sana kwa Rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, mahitaji ya maji katika mji wa Mtwara ni lita milioni 18. Mamlaka yetu ya maji ya MTUWASA ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 14. Mheshimiwa Rais, nilipokuja kwako na kukuomba kuhusu hili jambo, umetupa bilioni 19. Mungu awape nini wanamtwara, au awape donda mkurugenzi. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, bilioni 19 zile ambazo umetupa, ninapozungumza leo mkandarasi yuko saiti, kazi anaifanya vizuri. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Mtwara, ukisoma Qur'ani inasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zielezeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, ipo miradi ambayo ilijengwa tangu mwaka 1980 haijawahi kukamilika, umekamilisha wewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.